Inaitwaje? Wewe uogopi? Gusa achia, hatuchezi.
Hamcheze na nyinyi?
Angalia, wewe uogopi? Gusa achia, hatuchezi. Ngoja, hilo neno hilo. Njoni kwanza, njoni kwanza. Samahani, wewe uogopi? Gusa achia, hatuchezi.
Bwana, hili limetokea wapi hili?
Kweli hili neno ni neno lao wenyewe. We linarudia wao wenyewe. Kwa sawa, naomba niwaambiaje? Yanga ni sawa na zigo la mavi. Sawa, zigo la mavi siku zote halipendeki, halipendeki. Utalifichaje? Lazima litakuaibisha. Ama na kiama hicho Yanga haitakuja kusahau mpaka dunia itaangamia chini.
Bwana.
Yaani nakwambiaje?
Basi wanashindwa kucheza na Yanga, hao wanafurahisha.
Yanga wakiingia wakasema mechi wanaicheza, nakwambiaje, wanaenda kupata kipigo ambacho hatakuja kusahau mpaka dunia itaangamia.
Ila hili.
Pila hilo, pila letu hilo, pila letu hilo, pila letu hilo. Sawa, gusa achia, hatuchezi. Mchezo mzuri sana. Ukiangalia kwamba wachezaji wengi ambao performance zao ni kubwa sana. Leo Charles Ahoua ameibuka kuwa mchezaji ambaye ndio player namba 1, amefunga hat-trick ya magoli, lakini pia amecheza mpira mwingi sana. Na hii kwa sababu gani? Kiuhalisia kwamba klabu ya Simba kuna wachezaji kama watatu wale hawapaswi kuchezea klabu ya Simba. Ukiwaangalia wale wachezaji wale wanapaswa, kama Charles Ahoua anapaswa achezee Arsenal, achezee Liverpool, achezee Real Madrid, otherwise Barcelona. Sawa, uwezo wa nani? Wa Charles Ahoua. Lakini pia Ngariba Mpanzu sio type yake kuchezea Simba. Hila sasa anaisaidia Simba. Type yake Arsenal, Liverpool, PSG na Barcelona. Kwa hiyo kuna wachezaji, lakini yule Bing Bing Kamara hana hadhi ya kuwa pale, ana hadhi ya kuwa kule Ulaya. Hila atafanyaje? Kwa ndio maana hawa ndugu zetu naona kwamba wanajaribu kuzunguka, wanaozunguka mbuyu, lakini safari iko hapa. Kuna wachezaji wanawaogopa.
Wakina nani hao? Wakina nani wote?
Wa kwanza Ngariba. Ngariba Mpanzu. Yule Mpanzu wewe umeona mambo yake jamani? Ndugu waandishi habari, si mnaona? Na Watanzania ambao mnaangalia mpira, si mnaona shughuli ya Ngariba Mpanzu? Huyu Ngariba bwana, asili yake ya Ngariba kama mjui, asili ya Ngariba haogopi haja ndogo. Asili ya Ngariba haogopi haja ndogo. Na mnaona shughuli yake. Na ukiona mtoto wako ameenda Ngariba, huyo mtoto lazima atafanyaje? Anateuliwa tu. Sawa, kwa hiyo niwaeleze Yanga wafanye utaratibu. Kwanza mimi niwaambie Yanga wamwombe msamaha Wallace Karia. Wallace Karia mtu ambaye akawasaidia sana. Sawa, leo hii tunaingia katika migogoro kwa sababu ya Wallace Karia kuwasaidia klabu ya Yanga.
Unaposema kwa nini, unaposema kawasaidia una maana gani?
Unaona shirikisho la mpira duniani, sawa, FIFA tayari wameshasema kwamba